Wakati nilipokuwa nimesoma hiyo beti ya pili, ndipo alipotokea jini anaitwa Jini Sharifu kutoka katika ziwa Tanganyika. Jini yule alipotokea, mimi maisha yangu, ndugu mpendwa unasikiliza, nilikuwa sijawahi kuona jini live. Na kwa kweli nilishtukia tu shehe wangu ananiambia, Amil, angalia rafiki yetu Jini Sharifu anakuja kutoka katika ziwa baharini. Na katika jina la Yesu Kristo, mimi sina urafiki na jini, sababu nimeshaelewa kwamba jini haliwezi kuwa msaada kwenye maisha ya mwanadamu. Kazi ya jini ni kuchinja na kuua na kuharibu maisha ya wanadamu. Lakini tazama siku ile shehe wangu ananiambia huyu ni jini rafiki. Na kwa kweli alikuja katika sura ya kibinadamu. Mara nyingi jini inaweza kujibadilisha katika sura ya mnyama yoyote. Inaweza likavaa sura ya mnyama yoyote, likavaa sura ya nyoka, inaweza likavaa sura ya kuku, inaweza likavaa hata sura yako. Yaani wewe uko hapa lakini ukaonekana uko Dodoma au Shinyanga au nchi ya jirani, na watu wakajua ni wewe, lakini kumbe ni jini limevaa sura yako na mavazi yako hivyo hivyo. Nachukua kopi kabisa. Na haya ni maajabu ya Mungu. Lilikuja, Mungu alilani kwa jina la Yesu Kristo huyo jini Sharifu. Sasa lilikuja limevaa sura ya kibinadamu. Na nilimuuliza shehe wangu, huyu jini ni binadamu gani anakaa baharini? Akasema nyamaza, huyu ni jini. Na wakati nakuja nilikuja katika sura ya upole sana. Nilikuja natembea juu ya bahari. Natembea juu ya bahari. Nimevaa kanzu kama nilivyokuwa nimevaa kanzu siku ile. Na pia nilikuwa nimejipamba, nimevaa kitambaa kichwani, kitambaa ambacho mara nyingi sisi tulikuwa tunavaa, nilikuwa navaa kitambaa kichwani kama ustadhi. Na siku ile kilikuja kimevaa kitambaa kichwani, na kiliponikaribia, nakumbuka mkononi kilikuwa na tasbihi. Tasbihi nafikiri wale wenzetu wanafahamu, na wale ambao hamjui tasbihi ni kama mfano wa rozari kwa wale ambao ni Wakristo Roman Catholic, ambayo ile ina unakuwa na hesabu kila dude moja, maana imekaa kama vile ni vidude fulani fulani ambavyo unavihesabu. Kwa ile tasbihi ina vidude viko kama 99 ambavyo vimekadiriwa sasa na majina ya Allah 99. Kwa hiyo yule jini Sharifu alikuwa amekuja na ile tasbihi, na pia alikuwa na fimbo ndogo. Yule jini akanitolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya Amil. Nilipotolea salam nilitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nilishangaa sana kwamba jini anawezaje kunitolea salamu alaikum, salamu ambayo tulikuwa tunaitumia sisi nikiwa katika dini yangu ya Kiislamu. Shehe wangu aliniangalia akatabasamu akisema, Amili, huyu ni jini, usiogope. Yapo majini Maislamu na majini ambayo si Maislamu. Kwa hiyo ukiona jini imekupa salamu alaikum, maana yake ni jini la Kiislamu. Sasa kwa hali hii jini alinitolea salamu ambayo tulikuwa tunaitumia nikiwa kwenye dini yangu ya Kiislamu. Jini yule alianza kuniuliza kwa Kiarabu, kana ya akhbiruka mwalimka, je, amekueleza habari zangu mwalimu wako? Hii ilikuwa ni swali. Nilishtuka, habari gani tena? Nikasema naam, kana ya akhbirni, alikuwa anaeleza kuhusu habari zako kwamba kuna jini mtawala wa ziwa Tanganyika ambaye anaitwa Jini Sharifu. Kila kijini kikafurahi sana, katabasamu, kikanambia naam, zen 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 taban anna, kikaanza kujitambulisha kwa Kiarabu, kikasema anna ismu ljinu Sharifu ana askunu ila albahari. Kinaniambia mimi naitwa Jini Sharifu, mimi nakaa baharini. Basi kikaniambia kwamba kama utakuwa unanihitaji utakuwa unasoma mashairi ya Kiarabu kama hivi ulivyosoma, nitakuwa nayafurahia na nitakuwa nakuja kama hivi nilivyokuja hivi leo.
Mtumishi, kabla hujaendelea, unaweza ukatudokeza kidogo, yani muonekano wake ulikuwa ni binadamu tu wa kawaida ama maana tumesikia kwamba majini huwa yanatisha. Sasa huyu alikuwa muonekano gani?
Hili jini lilikuja katika sura kama nilivyosema, lilikuja imevaa sura ya kibinadamu. Na majini kweli huwa yanatisha kwa sababu yanavaa sura mbalimbali tofauti tofauti, lakini kwa hili lilikuja imevaa sura ya kibinadamu, lakini sura yenyewe ilikuwa ni vazi kama la mtu mweupe kama Mwarabu au mzungu, Mtu mweupe tuseme, nisitaje kabila ya mtu, lakini lilikuwa limekuja na sura ya mtu mweupe, kwa maana ya kwamba watu weupe si Mwafrika, lakini ilikuwa imevaa kanzu na ilikuwa inaongea Kiarabu. Na pia jini linapovaa sura ya kibinadamu mara nyingi huwa linakuwa kama, yani macho huwa hayakai kama hivi sisi binadamu. Macho yanasimama wima, moja inakaa hivi na lingine inakaa hivi. Kwa hiyo inakuwa inazunguka kama kinyonga. Na wakati mwingine naweza nikatoa macho hayo kwenye upande wa kulia na kushoto yakarudi kukaa kama vile binadamu, lakini ikijibadilisha katika macho kama binadamu huwa hayakazi, yanakuwa kama yanacheza cheza hivyo. Na dalili nyingine, likivaa mwili wa mwanadamu huwa linakaa katika hali ya kutetemeka tetemeka mwili, sio mwili uliotulia, inakuwa inasisimka tetemeka. Lakini pia ikijibadilisha katika sura ya kibinadamu, mara nyingi majini hawa huwa yanadumu ndani ya siku 12 au siku 24. Baadaye hurudi kwenye mwili wa nyoka au umbo lingine, kinahama kwenye umbo lingine. Huwa hazizidi siku 12 au siku 24. Kwa hiyo kilipotokea katika sura hiyo, kwa kweli nilikuwa naogopa, kwa sababu ni kitu ambacho sija kukiona. Kiumbe gani kimetokea baharini katika sura ya mwanadamu? Lakini kiliniambia mimi ni jini. Kilisema chenyewe ni jini na jini linakaa mahali popote. Baada ya hapo lilinitaka sasa tukae na shehe wangu pale chini kwenye ule mchanga. Nakumbuka sasa ilikuwa nakimbilia saa 12 alfajiri. Kikanitaka sasa kinipe interview ya kusoma majina mazuri mazuri sasa ya Kiarabu, niendelee kusoma yale mashairi ya Kiarabu. Niliendelea kuyasoma. Wakati nilipokuwa nikirudiarudia, walimshirikuna qad baghaw alaina idha araduhu fitnatan abaina wa qad tad'ajamuhum alaina tabikal hadathi allati rauna faradiduhum Allahu makhasirina inna dawnaka stajibu amina Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidin ya ghawthahu. Wakati nilipokuwa naendelea kusoma, kile kijini kilifurahia. Kikafika mahali kikasema kwamba Amil wa anta hal yaqra'u alquran aljamil, unasoma Qur'ani vizuri, unasoma mashairi mazuri. Kikafurahi sana kwenye ule mchanga. Nakumbuka siku ile kiliweza kusimama kabisa, ndipo kikanikabidhi zawadi ambayo shehe wangu alikuwa ameniambia kwamba kitakuja nayo kutoka baharini hiyo zawadi. Zawadi yenyewe ndugu yangu mpendwa ilikuwa sio pesa. Mimi nilifikiria nitapewa pesa, lakini nilipewa kitu kidogo sana. Ilikuwa ni jiwe lenye ukubwa kama yai. Na hilo jiwe kiliniambia kwamba hii ni lulu ambayo nimeukabidhi kutoka katika ufalme wao wa Ziwa Tanganyika, kwamba kimekuja nayo kama zawadi. Lulu ile nilisitasita kupokea, lakini shehe wangu alikuwa akinitazama katika uso, akinikazia uso kwamba nisikatae kupokea. Na nilipojaribu kupokea sasa kwa mkono wa kulia, Waarabu wanasema ledeni yumna, alino aliyedeni liyusra, mkono wa kushoto. Kaifa limadha madha tafalani, unafanya nini? Kwa nini unapokea mkono wa kushoto? Kikanitaka nipokee mkono wa kulia. Kwa hiyo nikapokea mkono aliyedeni liyumna, mkono wa kulia. Nilipopokea ile lulu, yule jini aliweza kusimama akaanza kuniaga pale pale, hakukaa. Kikaniambia kwa Kiarabu, idha arada Allahu, idha arada Allah, idha arada Allahu, idha arada Allah, anna saarja. Yani kinaniambia tutaonana Mwenyezi Mungu akipenda, tutaonana Mwenyezi Mungu akipenda, mimi narudi baharini. Yule jini aliweza kupiga hatua tatu, akirudi nyuma nyuma, baadaye akapotea ghafla. Nilishtuka sana mpendwa unanisikiliza, sababu nilibaki mimi na shehe wangu tukiwa wawili. Na ile lulu sasa nilobaki nayo, ndugu msikilizaji unanisikiliza, nilihangaika nayo ile lulu kwa sababu nilipobaki nayo kwenye ile mkono nilichukulia kama ni kitu cha kawaida. Nikajaribu kuiweka kwenye mfuko wangu wa kanzu, haikukubali. Ile lulu iling'ang'ania kwenye mkono wangu wa kulia, kwenye kiganja cha mkono, na baadaye ikaanza kutambaa kuingia ndani kiganja cha mkono, ambapo ilisababishia maumivu makali na nikaanza kulia kama mtu anayekatakata nyembe kwenye mwili. Maana ile lulu ilianza kutembea kwenye mwili, na kadri ilivyokuwa inazidi kuingia ndani ndivyo nilivyokuwa nazidi kusikia uchungu kama mtu anayekatakata nyembe kwenye mwili. Nakumbuka niliweza kulia sana siku ile kwenye ule mchanga na nikagagaa sana. Na baadaye shehe wangu alikuwa akinitia moyo na kuniambia, Amiri, jitahidi, hii ni zawadi ambayo utakayekuwa umesaidiwa na huyu jini Sharifu. Wakati wowote nahangaika na hicho kitu, yule jini aliweza kupotea kabisa.
Alikuwa tena alisharudi baharini. Baadaye kama dakika 45 nilisikia tu ghafla mwili umetulia. Baadaye nilimuuliza shehe wangu, ni kitu gani hiki ambacho kimetokea? Yaani lulu imewezaje kuwa kitu kikasambaa kwenye mkono na kwenye mwili? Shehe wangu alitabasamu akasema, Amil, hii ni zawadi kubwa ambayo umekabidhiwa, majini 99. Kwa hiyo hiyo si lulu tena, ni majini 99. Kwa hiyo utahitaji kujifunza kila aina ya jini, kujua linakula chakula gani, linavaa mavazi gani na linaishi wapi. Katika jina la Yesu Kristo, ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie, nilishtuka kwamba inawezaje kuwa na majini 99. Na ikaonekana kwamba nitahitaji kujifunza kujua kila aina ya jini. Kwa maana hiyo sasa nimeunganishwa kwenye madhabahu ya Ibilisi kutoka baharini, wakati huo nikiwa kwenye imani yangu ya Kiislamu bila kujua, kwa njia ya lulu. Kwa hiyo nikawa kama vile sasa niko chini ya utawala wa hao majini. Kwa hiyo shehe wangu alinitaka sasa kwamba katika safari ya kuendelea na masomo ya Kiislamu pale nitaendelea kufundishwa kujua hao aina ya majini wanakula chakula gani, yanavaa mavazi gani na yanaishi wapi, na akitaka kumwingia mtu yanatumia njia gani kuharibu maisha yake. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie Yesu Kristo aliye hai alikuja duniani kuvunja kazi ya Ibilisi. Na hapo ulipo najua yako mateso ambayo yako ndani yako yamekushikilia. Kuna wengine wanaishi na majini yamewazuia hata kula chakula, wengine yamewafunga yasifanikiwe kwenye uchumi, na wengine yamewafanya wakataliwe kwenye maisha yao, kila anachokifanya kiendi. Nataka nikwambie tu jibu la maisha kwamba Yesu Kristo aliye hai anatosha kuvunja hizo kazi za Ibilisi na kukutoa kwenye haya mateso, kwa sababu anayeweza kutenganisha na hao mapepo wabaya na hao majini na hiyo mizimu ni Yesu Kristo peke yake. Ndiye aliyekuja duniani akadhihirishwa kwa jinsi ya mwili kwa ajili ya kuja kuvunja kazi za Ibilisi na kuwatenganisha wanadamu na mapepo na kuwaweka watu huru. Nasema hivi kwa sababu hata mimi nilitenganishwa na hawa majini ninayokushuhudia leo hii. Wapo Wakristo wengi wanaofikiria kwamba hivi nilivyo tayari ni mtumishi wa Mungu, wanafikiri kwamba wale majini bado ninao. Na wengine hata wanapoombea nguvu ya Mungu inapokuwa inashuka ya Roho Mtakatifu kuyapiga yale mapepo ambao wakati ule ndio yalikuwa yananitawala kwenye mwili wangu, wengi huwa wanafikiri kwamba ni yale yale majini nilionayo ndio wanaamini ndio nguvu inayotoka. Sikia mpendwa, Yesu Kristo aliwahi kuambiwa kwamba alipoanza kufanya miujiza sana, ndio katika taifa la Israeli ukisoma, Yesu Kristo ndiye mtu wa kwanza kuweza kufichua siri ya Ibilisi, ndio mtu wa kwanza kutoa pepo ndani ya mtu. Hata Wayahudi wakasema hii ni elimu mpya. Na hata hivyo wengine waliamini katika uponyaji ule, lakini kuna wengine walisema kwamba huyu si nguvu ya kawaida, anatumia mkuu wa mapepo Elizabeth. Sasa kwa hali hii, hata mimi kuna Wakristo, kuna watu mbalimbali wana tafasiri tofauti tofauti. Wanapoona leo ninashuhudia haya mapepo, wengine wanajua bado ninayo. Na hata ninapokemea kanisani, wengine wanajua huyu bado ni yale majini. Na wapo hata wachungaji na maaskofu baadhi yao wanafikiri kwamba bado yale majini nayo. Hiyo ni maisha ya wanadamu, wamejawa na maisha ya hofu. Lakini nataka nikutoe hofu na kuambia kwamba mtu aliyeamini Yesu Kristo huwa hakuna kinachobakia kwenye mwili wake. Damu ya Yesu Kristo imewekwa msalabani inakutakasa na kukuweka huru. Na Mungu anasema ukishampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi katika roho na kweli, unajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hiyo nguvu kazi yake ni kuharibu hizo nguvu za giza.
Lakini kwani hilo linawezekana mtumishi, kwamba mtu anaweza akawa umeokoka na bado unatumia nguvu zote za majini na mapepo yanaweza akawa yanakuongoza? Hilo linawezekana kwani?
Yaani ukiwa umeokoka alafu bado majini yakaendelea kukutumia?
Yani unayatumia kwa ajili ya kufanya uponyaji, kufanya vitu vingine.
Hapana, majini haya ukisha kuwa umeokoka, ukishamkiri Yesu Kristo kutoka rohoni, si huwa hakuna jini linaweza likatawala mwili wako tena. Hapa inakuwa ni kwa heri, kwa sababu jini lenyewe likimsikia Yesu Kristo huwa halikai. Na kuna siri kubwa katika ulimwengu wa roho, labda niseme, unaposema kwa jina la Yesu huwa kuna radi, kuna moto wa Mungu unaopita kwenye ulimwengu wa roho usioona kwa macho. Kuna vitu vinaachia pale, unaona, ambavyo vinapiga wale mapepo. Ndio maana hata pepo linapokuwa limeanguka chini, tukisema na pokea moto kwa jina la Yesu, ule moto sasa hiyo unashuka.
Unashtukia pepo inasema naungua. Sasa wewe umetaja moto, ushuke kwenye hilo pepo. Hilo pepo linasema naungua. Lakini swali linakuja, je, linaposema naungua, wewe ule moto unaona?
Hapana.
Lakini unauitisha umeshuka. Uliposhuka ukuona, lakini kile kipepo unasikia kinatoa siri ya nini? Kwamba kinaungua moto. Kwa hiyo katika jina la Yesu Kristo, mtu akishakombolewa hawezi kutumia mapepo tena kutoa pepo. Hata Yesu Kristo aliye hai waliwahi kusema kwamba anatumia kuwatoa mapepo kwa kutumia nguvu ya mapepo. Aliwaambia hivi, shetani hawezi kumfukuza shetani mwenzake. Na akasema kama pepo natumia pepo kutoa pepo, basi ufalme wa shetani utakuwa umejifitini. Na akasema hakuna shetani anaweza kumfukuza shetani mwenzake. Sasa tuna Wakristo wengi ambao nguvu ya Mungu haikai kwa kila Mkristo aliyeamini. Wapo wengine ambao nguvu ya Mungu hawana. Wanapoona vijana wengine na nguvu ya Roho Mtakatifu inawaponya watu, wanatokea manabii na mitume wanawaponya watu. Kuna baadhi ya watu huwa wanalalamika, wanasema huyu anatumia nguvu za giza. Kwa kweli ni kudhalilisha Ukristo, maisha matakatifu. Na nataka niwaambie huko waliko, kama kuna watumishi wa Mungu wanaonisikia, ukimwona mtumishi mwenzio ana nguvu ya Roho Mtakatifu, usianze kumwambia kwamba anatumia nguvu za giza. Unaharibu, unauchafua ufalme wa Mungu. Yesu Kristo, tutaamini nini? Yesu Kristo anasema kwa jina langu. Ukisoma katika Yohana 14:14 hadi ukianzia Yohana sura 14 mstari 13, na hata nikisoma hapa sasa hivi, maana yake nina Biblia, ngoja nikusomee, maana si watu wote mnaonisikia, nithibitishe hili neno. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 14, kitabu cha Yohana sura ile ya 14, Yesu anathibitisha maneno haya. Anasema sura ya 14 mstari ule wa 13. Anasema, maandiko anasema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Na mstari 14 amerudia tena hilo hilo, akasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa hiyo chochote tunachoomba kwa jina la Yesu lazima Mungu afanye. Kwa hiyo hakuna mahali popote ambapo shetani anaweza ukataja jina la Yesu afu shetani akamponya mtu. Ina maana utakuwa unamshirikisha Yesu na shetani kwamba wanafanya kazi pamoja. Yaani mimi mtumishi nitaje kwa jina la Yesu afu kipepo kimfungue mtu kwa kutumia jina la Yesu, haiwezekani. Maandiko yanasema kila mahali inapotajwa jina la Yesu Kristo, kila goti lilipigwa na nguvu za giza ziliondoka.
Sawa, hapo hapo pia. Wakati huo bado wewe ulikuwa ni Muislamu.
Ndio.
Vipi, ulikuwa kuna uwezo wa kutoa mapepo ukiwa katika dini yako kule?
Nikiwa katika imani ile, hii ni tofauti kidogo. Ndio maana ninashangaa Wakristo wameshikilia ufalme mkubwa wa Mungu, lakini wapo baadhi ambao hawajajua jinsi ya kutumia. Katika maisha yale niliyokuwa nayo ya Kiislamu, kulikuwa hakuna uwezo wa mamlaka ya Roho Mtakatifu ya kutoa pepo. Hamna. Hiyo nakataa kwa jina la Yesu. Tulikuwa mimi nikiwa kama ustadhi, mtu akiwa mfano ana jini, ni msichana, ni Fatuma labda, jini limemkaa muda mrefu, limemletea mateso ya magonjwa. Sasa akija kwangu kama ustadhi, ili ni labda kutaka kwamba atibiwe au tuliondoe, ilikuwa ni kazi ngumu sana. Ugumu ulikuja hivi, tulikuwa hatuna mamlaka ya kukemea kwa jina la Yesu, maana jina la Yesu tulikuwa tulijui. Kwa hiyo inabidi nimfunike shuka yule binti kwenye chumba cha matibabu, shuka nyeupe, halafu nichukue ubani na kitezo niwashe, nijue kwanza ni aina gani la jini alilonalo, maana kila jini lina ubani wake, napenda liwashiwe. Kuna majini mengine anapenda udi, kuna jini lingine halitaki udi, nataka ubani maka, kuna ubani adinani, kuna aina nyingi. Sasa nikishajua ni aina la jini, labda ni Subiana au ni Sharifu. Sharifu lenyewe napenda ubani maka, lakini Subiani napenda ubani uvumba. Sasa ukishauwasha kinapanda kile kijini na unasoma yale mashairi ya Kiarabu. Ukishasoma yale mashairi ya Kiarabu kinakuja, kinapanda kichwani ndani ya huyo Fatuma, naanza kukiuliza, ehe, wewe kwa nini unamtesa huyo Fatuma? Sasa chenye kitaniambia, mimi bwana nilikuja kwa huyo Fatuma kwa sababu tulikuwa kuanzia kwa wazazi wake tukamwingia na huyu binti, na lengo letu sisi tunataka huyu binti afate masharti yetu. Unaona sasa? Masharti gani?
Tunataka labda awe anatuashia ubani kila Alhamisi, atupigie ngoma au atuchinjie mbuzi, atuletee damu ya kafara tunywe. Sasa huyu binti hafanyi. Tunataka pia avae mavazi yetu au ya marehemu bibi yake. Hatutaki yale nyama ya ng'ombe yeye anakula. Kwa hiyo anapokula sisi tunamfanyaje? Tunamwadhibu. Uliza sasa, ili msimwadhibu tufanyeje? Yanakuambia tunataka mtuletee nyongo ya mamba au mtuletee, mwambie tuletee kafara zetu, damu achinje ya mbuzi mweusi au alete na kuku jogoo wa rangi moja nyekundu, na yanataja na makorokoro mengi mengi na vitu vingine ambavyo ni vigumu kuvipata. Sasa wakati mwingine sisi hatutaki, labda wakati ule nilikuwa sitaki, labda lengo la huyu Fatuma ni kutaka hicho kijiji kitoke. Haya, nayauliza sasa, mkiondoka nikiletea hivyo vitu mtaondoka? Jini lilikuwa linaweza kusema sisi hatutaki kuondoka. Kama mnatufukuza tutoke kwa huyu binti, haiwezekani, sisi tumempenda. Ni mtu wetu. Tena anasemea, anasema kiti wetu. Na mimi natafuta njia sasa nyingine ya kuyafukuza kwamba sasa si huyu Fatuma hataki, anataka muondoke. Yanasema ili tutoke, tuletee nyama, nyongo ya mamba. Nyongo ya mamba utaitoa wapi? Mamba ni mnyama mkali anaishi kwenye mito inayokaribiana na ziwa maziwa, mito inayoingia kwenye maziwa na mito mingine ambayo yenye mfumo wa bwawa lisiyokauka kwenye maji. Mabwawa yasiyokauka kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo mamba, kwa nini yanataja mamba? Yanataja mamba kwa sababu yanajua mwanadamu hana uwezo wa kuweza kwenda kumkabili mamba na kumvua au na kumkabili na kumuua katika mapambano kwenye mto, kumuwinda na kumuua na kuchukua nyongo ipeleke kwa hilo jini ni kazi. Kwa hiyo ina maana tafasiri yake yanaweka masharti magumu ambayo anajua mwanadamu hawezi, ili aendelee kumkalia binti na kuleta mateso.
Na kwa nini mlikuwa mnafanya negotiation? Yaani mnafanya makubaliano badala tu ya kusema kwamba sasa ondoka bila makubaliano yoyote?
Sasa kuliondoa bila makubaliano wakati ule kwenye dini ya Kiislamu, ndugu yangu, hakuna mfumo huo. Mfumo wote wa kutoa jini katika imani ya Kiislamu, kumtoa mtu kwenye jini, 90%, hasa kwa mimi binafsi nijielezee, sijui kwa wengine mashehe, ila kwa mimi binafsi nilicho namna nilivyojifunza na jinsi nilivyoona na mimi mwenyewe nilivyokuwa nafanya, inabidi uongee na kile kijini mkubaliane, na linakubaliana kwa mikataba mpaka linataka kuku lipe vitu linavyovitaka ndio limwachie. Sasa maana tumekuwa tukifanya hivyo kwa wasichana wengi, vijana wengi wameshikiwa na majini, wameshikiliwa maisha yao na wameteswa, wengine hawatoki ndani ya nyumba zao, lakini tumejaribu kuwatibu kwa njia ya kuwaita wale majini na kuyauliza kwa nini mnamtesa. Tumekuwa tukiona kabisa hayatoki. Ukiyapa vitu unavyovitaka yanakunywa damu hizo za kuku na makafara yanayotaka. Nakumbuka nikiwa ustadhi kule, kuna miti mmoja alikuwa anaitwa Kuruthum. Huyu nikiwa ustadhi aliwahi kuja, alikuwa na majini makali sana, lakini yalisema ili yaondoke anahitaji nyoka, mamba. Kuna wale mamba poli aina ya nyoka wale wana mdomo kama bata. Sasa akataka kwamba wanamtaka aina ya nyoka yule ndiye aletwe, yule nyoka wachukue damu yake. Sasa damu ya nyoka ni kitu kibaya sana, na ilikuwa ni kazi ngumu sana kumwachia yule binti, lakini hata kama ingeweza kupatikana ile jina haiwezi kuondoka. Kwa upande wetu, kwa sasa, kwa upande nilionao, imani nilionayo, kwa huyu Yesu Kristo nayeishi naye aliyeniokoa, jina la Bwana libarikiwe. Kwangu mimi najisikia maisha ya amani na baraka, na nimeona tofauti sana na kule. Huku sasa nikisema kwa jina la Yesu Kristo ninaona tofauti kabisa. Mapepo yanalipuka, hakuna cha kuleta kuku wala kalete nyongo ya mamba wala kalete sijui mbuzi wa rangi nyeupe au kuku mweupe. Hii ni tofauti kabisa katika hii dunia. Huyu Yesu ni wa kipekee na halinganishwi, mamlaka yake halinganishwi na kitu chochote. Ni tofauti kabisa. Juu ya hawa mapepo wabaya na nguvu za giza, ukishalitaja jina la Yesu vitu vinatoka. Na ushahidi ninao katika Biblia ambapo napokemea pepo sasa ni mamlaka ambayo Mungu alinipa, ushahidi ninao. Kwa mfano, kabla sijatoa maandiko katika Biblia, tuna watu wa Kristo na watu wasio kwa Kristo. Baadhi ya Wakristo wapo ambao hawaamini kama ni mamlaka ya Roho Mtakatifu yanaweza kutusaidia kutoa pepo hawa majini.
Wapo watu wanaogopa majini, wapo watu ambao wanaheshimu majini, wapo watu ambao wako chini ya mamlaka ya nguvu za giza na wananyenyekea, wanaogopa kwamba yatawaharibu wasipoendana na jinsi anavyotaka. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie Yesu Kristo yu hai, anakuhitaji kuyabadilisha maisha yako. Na alipokuja duniani, yeye anasema alikuja kuvunja kazi za Ibilisi. Nikifungua kitabu cha Isaya sura ile ya 61 utaona Yesu anazungumza maneno haya. Aha. Kiangalia kitabu cha Isaya, ngoja nisome. Ninajua kama utakuwa na Biblia yako unaweza ukafungua kitabu cha Isaya sura ile ya 61. Yako maneno ya mamlaka ambayo yametumika hapa ambayo tunayaona. Na ukisoma hapa Isaya sura 61 mstari wa kwanza, Yesu anasema roho ya Bwana, roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, na kuwafariji wote waliao. Kwa hiyo Yesu Kristo anazungumza roho wa Bwana yu juu yake, kwa maana amepakwa mafuta kuwafungua watu waliofungwa, mateka waachiwe huru. Sasa ukija kwenye Marko sura ile tena ya 16 mstari ule wa 17, kuna mamlaka tena hapa Yesu anawapa wanafunzi, na kwa kila atakayeamini habari za Yesu anayo mamlaka ya kukemea pepo. Mpendwa unayenisikiliza, usiamini kwamba pepo linatolewa kwa njia ya madawa. Hapana, jina la Yesu Kristo linatosha kutoa pepo. Ukisoma kitabu cha Marko sura 16 mstari 17, nifuatilie. Maandiko yanasema hivi, Yesu anasema, anawaambia wanafunzi, alisema nao akawapa uhakika. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha kitawadhuru kabisa, na watawekea mikono wagonjwa juu ya vichwa vyao, nao watapata afya. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hapa Yesu Kristo aliongea maneno haya baada ya kuwa amefufuka, baada ya kile kifo chake siku tatu, siku ya tatu alipofufuka, anaongea na wanafunzi wake maneno ya kuwaaga, akijiandaa kupaa mbinguni, akawaambia nendeni duniani pote. Ukisoma kule mstari wa 15 nyuma utaona pale sura ya 16 Marko mstari wa 15, aliwaambia nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Akasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Ndio mstari huu wa 17 anasema na ishara hizi zitafuatana na waaminio, kwa jina langu watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuficha kitawadhuru kabisa, na watawekea mikono juu ya vichwa vyao wagonjwa, na watapata afya. Kwa hiyo kama mtu una akili timamu, unaweza ukayasikiliza haya maneno vizuri, kwamba Yesu tunaona akitoa mamlaka, akihamisha kwa wanafunzi wake, anawaambia mkienda dunia nzima mkiwahubiri watu, kama ni Tanzania, Wakristo wa Tanzania wakaamini, wakaitwa Wakristo, watapokea ishara kutoka juu. Na hiyo ishara ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ukishapokea hiyo nguvu, mamlaka hayo, tayari anasema ndipo tutaliweza kulitaja jina la Kristo, jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapolitaja jina la Yesu Kristo, tayari una mamlaka ya Roho Mtakatifu, yale mapepo yanatoka. Anasema hata tukiwekewa sumu, vitu vya kutudhuru havitaweza, kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu. Na hii ndio ambao mimi Sheikh Ustadhi Amir niliyekuwa shehe, sio shehe sasa, maana nimeshaokolewa, ni mtumishi wa Bwana. Nazungumza hivyo shehe kwa sababu nilikuwa kule, au ustadhi kwa sababu nilikuwa ustadhi, lakini nimeshabadilishwa. Hayo ndio mamlaka anayotembea nayo kwa jina la Yesu Kristo, na ninaendelea kuyapiga hayo mapepo mpaka Yesu atakaporudi, kuyatenganisha kati ya wanadamu na yenyewe. Na haya ndio mamlaka. Sasa watu wapo ambao hawaamini, na kwa upande wa hawa wenzetu ndikotoka katika imani, tuna baadhi ya Waislamu ambao wanasema kwamba hawaamini mamlaka ya Yesu, kwamba yapo ndani yetu, wanaamini tu yalifanyika kwa Yesu mwenyewe, lakini sisi hatuna hayo mamlaka. Na wanaamini kwamba miujiza ambayo inafanyika ndani yetu tunapomuita Yesu Kristo mapepo yanatoka. Wanaamini kwamba ni mafuta ya miti fulani ambayo imesagwa tunajipaka kwenye mikono, halafu ndipo tunawagusa watu kwamba yale mafuta ndio yanaondoa watu mapepo. Hebu sikiza mpendwa, mti au majani hayana uwezo wa kuweza kumtoa mtu pepo, kwa sababu huyo jini alikuwa ni malaika. Kumbuka la kwanza. La pili, linamjua Mungu. La tatu, lina nguvu ya kimalaika waliokuwa nayo na yana ujuzi wa kimalaika waliokuwa nao ya kuweza kumharibu mwanadamu. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu kuyaondoa mapepo kwenye mateso ulionayo. Na ndio maana dunia nzima kila mtumishi wa Mungu lazima aombe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa ndio jina tulilopewa duniani lipitalo majina yote, na hilo ndio linaweza kuondoa laana na mikosi na mapepo na mizimu na kila aina ya uharibifu. Ni jina la Yesu Kristo peke yake. Na huyu Yesu yu hai, ukimhitaji kwenye moyo wako, ukafungua moyo wako katika roho na kweli, yataingia ndani ya maisha yako na kufanya makao mapya na kubadilisha maisha yako, na utaona tofauti. Mimi nilikuwa ustadhi, nilikuwa siamini habari za Yesu. Nilikuwa naona watu wakienda kwenye mikutano, nafikiria kwamba labda wameandaliwa watu wajiangushe kwenye mikutano. Lakini leo ninamhubiri Yesu Kristo aliye hai. Leo nasema Yesu ni Bwana. Leo ninawaleta watu makundi kwa makundi nikimtangaza Yesu Kristo na nikiwataka wamjue Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao. Ndugu yangu mpendwa, baada ya kujibu swali hili, ninajua unanifuatilia katika ushuhuda huu. Baada ya kutoka ziwani, pengine unajiuliza maswali, nini kilichoendelea? Ndugu yangu mpendwa, niliweza kumaliza masomo yangu ya Kiislamu pale Kigoma. Kumbuka haya mambo yametokea Sheikh Amiri, nilikuwa nimebakisha miezi miwili kumaliza chuo kikuu cha chuo cha Kiislamu pale Ujiji. Na nilipomaliza baada ya ile masomo, tulifaulu vijana kama 12, na hapa Tanzania vyuo vikuu vya Kiislamu viko vitatu. Kimoja kiko Dar es Salaam, Al-Markaz cha Ng'ombe, na kingine kiko Dar es Salaam Tanga, kinaitwa Tamta au Shamseti Maarifa, na kingine kiko Zanzibar. Mimi niliweza kupelekwa Tanga, chuo kinachoitwa Tamta au Shamseti Maarifa. Nimekaa pale miaka 4 tangu 97, na nilikuwa na shehe wangu alikuwa anaitwa Sheikh Marham Ayub na mashehe wengine ambao sihitaji kuwataja majina yao. Lakini nilipokuwa pale
Samahani mtumishi, kabla hujafika huko, tukirudi kwenye hiki chuo ambacho umetoka huku Kigoma, umesema ulisoma kwa miaka mingapi? Ilikuwa ni miaka
Kigoma, nimekaa kama miaka 10.
10. Kwa hiyo miaka 10 mlikuwa mnajifunza nini? Ni elimu gani mnajifunza hapa?
Kulikuwa na elimu ambayo inaitwa Al-Tarabiyat al-Islamia, malezi ya Kiislamu, wenyewe wanaita Tarabiyat al-Islamia, ambayo ni masomo ya fiqhi, nasoma kujifunza kujua sheria za Kiislamu katika imani ya dini ya Kiislamu. Lakini pia ndicho nilichokuwa nimejifunza. Lakini kitu kingine nilichojifunza ili ambacho shehe wangu alisema ni personal, ambacho ndicho hiki ninachokishuhudia sasa. Alisema, alinifundisha elimu nyingine ambayo ndio hii inaitwa elimu al-falaki, ambayo ni elimu yenye uhusiano na majini, ambayo ndio haya majini sasa najaribu kuelezea, ambayo ndio yamekuwa yakiharibu maisha ya wanadamu katika kila mahali.
Sawa.
Ndugu yangu mpendwa, nasikia baada ya kutaka kujua kilichoendelea baada ya kutoka kule ziwani, na nataka nikwambie nilimaliza masomo yangu nikapelekwa chuo cha Tanga 97. Na mimi binafsi Ustadh Amiri nilipenda sana dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye Mwenyezi Mungu na ndio anaye tunayemwelekea. Nilipofika Tanga pale 97 nilipokelewa chuo kinachoitwa Tamta. Ni chuo ambacho kimechukua wanafunzi wengi kutoka Burundi, Rwanda na ndani ya Tanzania. Nilikutana na shehe mmoja aliyenipenda anaitwa Saleh Al-Marjan. Huyu shehe nikiwa na miezi 3 pale katika chuo kile cha Tamta alinitazama sana. Siku moja akaniita akaniambia, Amil, wa anta hal indaka lihidayatiha lakini lam ta'rifu. Aliniambia kwamba wewe una zawadi nzuri sana lakini hujajua jinsi ya kuitumia. Niliweza kumuuliza shehe wangu ni zawadi gani ambayo umeiona kwamba ni nzuri kwangu. Aliniambia sitakwambia leo, lakini taali albaiti, njoo nyumbani, ana saakhbiruka, nitakwambia. Kweli ilipofika siku ile niliyotaka niende, nilikwenda.
Na nilipokwenda, kumbuka pale Tamta nilikuwa naishi boarding, tunaishi boarding wanafunzi wengi. Nikaenda kwake kwa Sheikh Saleh Al-Marjani. Nilipokwenda kwa Sheikh Al-Marjani, ndugu yangu mpendwa unisikiliza, nilikuta pale nyumbani kwake kuna nyumba kubwa, lakini kulikuwa na chumba kinaitwa aliniingiza mule kwenye mlango ameandika Babu Babil Babi, yani mlango wa matibabu. Akaniingiza kwenye kile chumba akasema, Shamiri, mimi ni mtaalamu wa elimu ya majini na ni mtu ambaye nimekuwa nikifanya dua mbalimbali za elimu al-falaki. Kwa hiyo wewe umekuja, nimekuita, nimeona kuna kitu ndani yako, una majini 99 na hao majini hujajua jinsi ya kuyatumia. Sasa hawa majini ni majini wazuri katika jina la Yesu Kristo. My God. Sikia, jini haliwezi kuwa ni zuri. Hata yenyewe yanasema sisi ni wabaya. Yanasema sisi ni wabaya. Sisi majini kazi yetu ni kuchinja na kuharibu. Biblia Mungu anasema kazi ya jini ni kunywa damu za watu na kuharibu. Sasa kama mtu anatokea na ananiambia jini ni mzuri, ilikuwa ni kitendo cha upotofu. Na ndio maana hata wewe unayetegemea jini, achana na hilo pepo, kwa sababu hilo ni nyoka, haliwezi kuwa msaada kwako. Katika jina la Yesu Kristo nataka nikwambie, shehe wangu nilipofika pale na aliniingiza kwenye kile chumba, akanitaka sasa kunifundisha hao majini 99. Na mimi nilikubali, akaniandaa, tukakubaliana takribani kila siku niwe nakwenda jioni nyumbani kwake napotoka chuo cha Kiislamu ile mida saa 12 jioni. Kwa hiyo maisha yangu nilikuwa ikitoka saa 12 jioni naenda pale, na ilifika hatua kanifundisha aina mbalimbali za majini. Nimejifunza majini kama katika wale majini 99 mpaka nakuja kuokoka, nimejikuta nimejifunza majini kama makabila 30. Makabila 30. Na hao majini makabila 30 yalikuwa ni mengi sana. Na wakati nilipokuwa nimefika kwenye makabila aina ya majini, makabila 30, kila kabila yako majini zaidi ya 10,000. Na yanajua chakula gani yavae, mavazi gani, na yana kazi gani kwenye hii dunia. Hapo sasa siwezi kuyataja yote ya makabila 30, tabia zao, maisha yao yanavyoweza kuingia kuharibu maisha ya watu, kwa sababu pana upana kidogo. Lakini niende tu kwenye point kwamba ilifika mahali nikiwa nimetimiza elimu ya kujifunza makabila 30. Ilifika hatua shehe wangu akaja siku moja akaniambia, Sheikh Amiri, nina habari nzuri nimekuletea. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nashinda naye kila siku nyumbani kwake kwenye kile chumba cha matibabu, wakija watu tukiwasomea dua, tukiwatibu, tukiuliza yale majini. Lakini habari aliyoniletea siku moja aliniambia kwamba, ni siku moja tu aliniambia kwamba Sheikh Amiri, mimi nina habari nzuri. Nikajua kuna kitu anataka kuniambia. Akasema kwamba mimi nina jini wangu Sharifu, ana mtoto wake wa kike anaitwa Jini Maimuna. Huyu jini amekupenda na anahitaji muoane katika jina la Yesu. Shetani ashindwe na Mungu amlani. Nikiwa katika maisha yangu ya Kiislamu pale chuo cha Kiislamu Tamta Tanga, wazazi wangu walijua nimeenda kuchukua elimu ya Allah, lakini hawakujua haya mambo. Nilishtuka sana, nikamuuliza shehe wangu, unanieleza kitu gani? Shehe wangu alicheka akasema, umependwa na jini Maimuna kutoka katika bahari ya Tanga, na hilo jini nataka muoane. Nikamuuliza kwa nini? Akasema mashairi mazuri ya Kiarabu unayosoma yamesababisha huyu jini akupende. Kwa kweli sikuwa na utayari sana kuishi na jini, kwa sababu nilikuwa nimeshajifunza kujua kwamba yapo majini yanayobadilika kuwa kama nyoka, kesho inakuwa ni kuku, kesho jini huyu huyu anakuwa kama kiumbe kingine. Niliweza tu kumuuliza swali shehe wangu, utaishije na jini kitu kinachobadilika kesho ni nyoka? Shehe wangu alitabasamu akasema kwamba Amil, hili ni jini limekupenda, na jini linapokupenda kawaida huwa ni bahati kwamba hayampendi kila mtu. Na huyu jini ni jini ambaye anatokea katika ufalme wa kwao chini ya bahari ya Tanga. Na akasema huyu jini endapo nitakapokubaliana kuona nalo ingeweza kuniletea zawadi Sio kuleta zawadi, litakuja kunichukua liweze kunipeleka ziwani nikaonyeshwe kule kwao yanakoishi, endapo nitakubaliana, na kuniletea zawadi kama dhahabu na almasi na madini ya kila aina.
Na kwenye umri ulikuwa na umri kama miaka mingapi kipindi hicho?
Nilikuwa na kama miaka 26.
Okay.
Baada ya hapo sasa, huyu jini tulipanga siku ya kumuita ili aweze kuja, tukutane naye sasa, ambapo ilipangwa siku ya Alhamis atoke baharini kwa sababu anaishi chini ya bahari. Basi na nilikuwa nimeshakuwa tayari kuamini kwamba ninaenda kuoana na huyu jini, kwa sababu shehe yangu alikuwa amenisihi sana Saleh Marijani kwamba ukioana na huyu jini atakuletea zawadi na kunifanya kuwa mimi tajiri. Mpendwa, katika eneo hili nataka nikuambie kwamba naendelea kusisitiza, jini, hakuna kitu kinachozungumza uongo kama majini. Jini haliwezi likakupa utajiri hata siku moja. Hapo hata ndugu zangu au shehe wangu alikuwa ni mtu tu alikuwa amepotea, kwa sababu huwezi ukaaminishwa kwa maneno ya jini ukaamini. Na mimi alikuwa amenijengea mazingira ya kuamini kabisa kwamba analeta dhahabu na kila kitu. Baadaye nilikubali kuoana na huyo msichana kijini. Tulipanga siku ya Alhamisi, tukakaa kwenye kile chumba cha shehe wangu, na nilimuuliza shehe wangu maswali mengi sana kwamba nitaondokea wapi, akasema tutakuwa kwenye chumba hicho na nitapumuaje chini ya bahari, kwa sababu jini linakaa chini ya bahari, mimi linanipeka baharini, ni binadamu, nitapumuaje? Shehe alicheka sana akisema, Ustadh Amir, sio na wasiwasi, kwa sababu huyu jini anapomchukua mtu chini ya bahari huwa linajua jinsi yanavyokufunika, manake hutapatwa na hayo maji unayoyafikiria. Kwa hiyo nilipokubali siku ya Alhamisi, yule jini akatoka, tukaingia kwenye kile chumba cha maandalizi ya mimi kuchukuliwa kupelekwa baharini. Nikasoma, nikapewa vitabu sasa vya kusoma vyenye mashairi mazuri kumuita huyo sasa jini atoke chini ya bahari aje. Lengo ilikuwa ni kupelekwa kwa wazazi wao. Wakati nilipochukua vile vitabu kinachoitwa Wasilati Shafi, niliendelea kukisoma, maana ndio kitabu cha mashairi ambacho tulikuwa tukitumia zaidi kumuita yale majini. Nikasoma, walimshirikuna qad baghaw alaina idha araduhu fitnatan abaina waqad tad'a jamuhum alaina tabikil hadathi lati rauna. Wakati naendelea kusoma, yule jini alitokea, na alipotokea alikuja katika sura ile ile ya kibinadamu kama jini ile iliyokuwa Kigoma. Na tulikuwa tumejifungia kwenye kile chumba cha matibabu na shehe wangu, na nikajua kwamba huyu jini pengine atatokea kwenye mlango wa kawaida kama jinsi binadamu tunavyoingia. Lakini hili jini huwezi kuamini kabisa, lilitokea kwenye dari moja kwa moja. Yaani limetoka kwenye dari likashuka, na kilichotangulia ilikuwa ni miguu badala ya kiwiliwili cha, yani kiwiliwili cha kuanzia kiunoni kushuka ndio miguu iliyotangulia. Na kwenye kile chumba kulikuwa na kitanda kidogo, kwa hiyo miguu ilikanyaga kwenye kile kitanda. Sasa nilipojaribu nikashtuka, nilipotaka kukimbia, shehe wangu akasema, aina tadhhabani ya Amil, unakwenda wapi? Sikimbie, huyu ni jini, yanakuja kwa kimiujiza miujiza. Sasa yule jini nikaa namshangaa, naangalia msichana amekuja, lakini ni kiwiliwili cha juu hakionekani, cha chini ndio kinaonekana, na kimejifunga kitambaa kama kikoi cheupe. Baadaye niliambiwa fumba macho, nikafumba macho. Akaniambia endelea kusoma hayo mashairi ya Kiarabu, usishangae shangae, hapo ndipo huyo jini anakuja kwa staili hiyo. Ndugu yangu mpendwa, nilifumba macho nikaanza kusoma Qul uhiya ilaya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Wakati nilipokuwa nasoma hizo aya, ghafla kile kijini kikatokea ndani ya ile miguu sasa iliyotangulia ikabadilika, ikawa ametokea msichana mzuri sana, yani mwenye nywele nzuri, yani kana indana sha'li billasi kafir, kilikuwa kina nywele nyingi kichwani na rangi yake ukiangalia alwajihi, sura yake ilikuwa kama msichana wa Kiarabu, msichana mzuri sana, lakini alikuwa ni jini. Na huyu msichana alikuja na fimbo na tasbihi, na wakati amekuja yule binti alinitolea salamu, nikaitikia, akaniambia mimi naitwa Jini Maimuna, Ana askuna albahari, mimi nakaa chini ya bahari na nimekuja kukuchukua kama alivyokuambia mwalimu wako. Habari zetu tumezituma. Na yule msichana aliniuliza tu swali, nakumbuka kaniuliza kana anta tu, aliniuliza akasema anta tu, aliniambia kwamba ana uhibu, mimi nimekupenda, ana uridu an tuzawij manta, mimi nataka kuoana na wewe. Baadaye mimi isha wangu alinikazia uso nisikatae, nikakubali, nikisema na mimi niko tayari kuoana na wewe. Baadaye ule uchumba ukawa umeunganishwa wakati ule ule tukiwa kwenye kile chumba mimi na shehe. Sasa baada ya kukubaliana, kile kijini kanitaka sasa Ustadhi Amili kiweze kunipeleka sasa chini ya bahari. Na safari ile ya kuondoka ilikuwa ngumu kidogo. Yaani lilikuja na fimbo. Ile fimbo kilipoitupa nikakaa kwenye ile fimbo. Yaani nikaambiwa nisimame kwenye ile fimbo niikanyage mguu wa kulia na kushoto. Baadaye niliambiwa nifumbe macho nisifungue macho. Nilipofunga macho maanake nisishuhudie safari ile ya kupelekwa ziwani. Nikafumba macho, alafu kikanitaka nikipe mkono tushikane mkono, tukashikana nalo mkono. Baadaye nimenyanyuliwa sasa napelekwa ziwani. Wakati nimepelekwa ziwani, ndugu mpendwa naendelea kunisikiliza, nilikaa, yani wakati tunasafiri, safari ilitumika kama dakika 5. Ghafla nikaambiwa fungua macho. Nilipofungua macho nijikuta niko chini ya bahari. Niko chini ya bahari. Na wakati niko chini ya bahari, yule msichana kijana alianza kufurahi. Akasema, Amil, maneno ya kwanza nakumbuka alisema, Amil, umefika kwetu chini ya bahari. Sisi haya ndo makao yetu. Chochote utakachokiona huko chini ya bahari usiende ukisema duniani. Hata hivi sisi chakula chetu ni tofauti na chakula chenu. Nyinyi chakula chenu ni cha kibinadamu, sisi chakula chetu ni damu za watu. Ilipo nitajia damu za watu nishtuka kidogo, kwa sababu yani damu ya mwanadamu inakuwaje iwe chakula? Kwa hiyo nilibaki najitafakari sana. Na nilipojaribu kuangalia mazingira kule chini ya bahari, yalikuwa sio bahari ile ninayoifikiria, niliyokuwa natarajia kwamba labda maji nitakuwa katikati ya maji nimelowana. Lakini yalinithibitishia kwamba uko chini ya bahari. Palikuwa tu ni sehemu ya wazi isiyokuwa na maji. Lakini pia nilijaribu kuangalia mfano wa alimu mbingu, si kama dunia tulivyo. Nikajaribu kuangalia katika mchanga, bidabati ardhi, ardhi sio kama ile ardhi ya duniani. Ilikuwa ni ardhi iliyobeba mchanga, mchanga umejaa, mchanga wa ziwani kabisa baharini. Na yule jini akanitaka sasa tutembee kama kilomita 5 hivi. Kwa ule mchanga ulikuwa mchanga aina majivu. Kwa hiyo tukatembea kuelekea sasa kwenye mapango, na lile jini likawa limeniambia sasa tunakwenda nikupeleke nyumbani kwetu. Kwa hiyo nilianza kutembea na yule msichana kijini, nikaendelea naye. Wakati nakaribia sasa kwenye eneo husika, kilichotokea mbele yetu